Mambo vipi mwanamichezo? Karibu sana tuzungumze yale yote yanayohusiana na michezo. Naitwa Memorasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo James Town. Tunakwenda kuzungumza na Mwakalobo kutoka Azam TV. Naenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na soka la Tanzania. Ni mambo gani ambayo ataenda kuyazungumza? Usikae mbali na Laxy TV, lakini kikubwa ni kusubscribe, kulike, kushare na comment kwenye ukurasa wa Laxy TV ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo. Nazungumza na Mwakalobo. Mambo vipi?
Mambo ni poa, Memorasi, yani aje?
Safi, uko salama?
Niko vizuri.
Umehesabiwa?
Ah, yes, nimeshahesabiwa.
Unakumbuka swali gani ambalo umehesabiwa alafu utalisahau?
Umeoa? Kwa swali ambao sitasahau.
Jibu.
La mimi na wewe tukitoka nyuma ya kamera.
Waambie bwana, tusanyimia watu riziki.
Hapana, tutaongea hilo lilivyokaa kwenye dodoso linatosha, alafu nitakalo kujibu wewe ni baadaye tukimaliza maongezi.
Sawa. Tuambie basi Mwakalobo, umeitazama ligi ya msimu 2022 2023 ni ligi ya namna gani kwa mambo umetazama?
Akuifanyia tathmini kwa mechi mbili kwa kila timu, hauwezi kupata majibu ya moja kwa moja kwa sababu timu zimefanya usajili na pengine ziko kujitafuta kwenye kutafuta muunganiko wa wachezaji ili kuwa na vikosi ambavyo vitakuwa ni vya kudumu mpaka msimu unakwisha. Lakini kwa tathmini fupi tu, labda kwa picha ndogo tu ambayo unaipata sio kwa ujumla, inaleta picha ya ushindani mkubwa sana msimu huu. Tumeshuhudia kuna timu ambazo tulikuwa tunaziona ni za kawaida tu, lakini zimesajili wachezaji mpaka wa kimataifa, na sio tu wachezaji wa kimataifa, ni wachezaji ambao wana uwezo kweli. So mfano mzuri ni Singida United. Haikuwa rahisi sana zamani kuona timu ya mchezaji ametoka timu kubwa ya level za Simba au Yanga akaenda klabu nyingine tofauti, lakini tumeshuhudia hivyo akina Kagere wanakwenda huko, lakini kuna tetesi zinamtaja Saido Ntibazonkiza huenda akajiunga na Geita Gold. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinaashiria kwamba tunaweza tukawa na msimu ambao una ushindani sana kwenye ligi sasa hivi. Lakini so far kwa ujumla bado pengine tunahitaji tuone walau game 5 hivi kwa kila timu au 6, tunaweza kupata picha kamili ya huu mwendo utakuwaje mpaka kukamilisha mizunguko 30.
Unaitofautishaje basi na msimu ambao umepita?
Tofauti iko hapo ambapo nimetoka kueleza. Msimu uliopita ulikuwa na ushindani ambao ulikuwa ni wa motisha kutoka ndani kwa wachezaji. Sio timu zote zilikuwa na wachezaji ambao ni wa viwango vya kimataifa, wa juu, wa nini. Lakini sasa hivi timu zimekuja zikiwa zimefanya usajili sana. Yaani kama nilivyosema hata timu za kawaida zimekuwa na wachezaji wa kimataifa na nini. Kwa hiyo unakuja kuona tofauti iko hapo. Na nafikiri kilichotokea msimu uliopita, zaidi ya timu 10 zinapambana zishuke daraja. Ni changamoto ambayo wametoka nayo na wanakuja nayo msimu huu, kila timu ikihitaji kuhakikisha kwamba inapata alama 3 isirudi kule ilikokuwa msimu uliopita. Maana yake hiyo inakupa picha tosha kwamba ni msimu wa aina gani tunakwenda kushuhudia. Utakuwa ni msimu ambao wenye ushindani maradufu zaidi ya uliopita, naamini hivyo.
Magoli 20 raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili magoli 20 pia.
Umeona? Kwa hiyo magoli yanafungwa mengi sana. Tena anafunga, sio timu moja inafungwa bila kurudisha goli. Kwa wastani wa haraka haraka timu inafunga na yenyewe inaruhusu goli. Manake chukua chako mapema. Yaani biashara asubuhi, mahesabu ni jioni. Ndicho ambacho kinafanyika sasa. Ndio maana nimesema kutakuwa na ushindani mkubwa sana. Timu hazitaki zirudi kwenye lile janga la kupambana kurudi kwenye kutafuta nafasi ya kubaki kwenye ligi. Ni heri timu zingekuwa zinapambana kutafuta ubingwa, yaani kwamba atakayepata alama 2 kombe lake, atakaye hivyo kombe lake. Lakini ikawa ni kwamba bwana, ukidondosha moja umetoa sare, unaenda kucheza playoff au unaondoka kabisa kwenye ligi. Ndio jambo ambalo na uhakika kila timu sasa hivi haitamani kurudi kule.
Sawa, raundi ya tatu sasa tunakwenda baada ya kusimamishwa kwa muda mfupi ligi ya Tanzania. Tutegemee kuona magoli zaidi ya 40 ama 20 kwenye raundi ya tatu.
Inawezekana kwa sababu, lakini pia inaweza isiwezekane kwa sababu timu zitakuwa zimepata muda, makocha, mabenchi kutathmini kwamba tumefungua vipi, Tusiruhusu hili. Kwa hiyo inawezekana yasifike magoli hata 15. Inaweza ikatokea hivyo, lakini pia inaweza ikatokea magoli zaidi. Timu zikajiimarisha zaidi kwenye uwezo wa kuongeza idadi kubwa ya magoli kutoka idadi ambao wamekuwa wakipata katika mechi mbili za kwanza, wakahitaji magoli zaidi. Kwa hiyo yote yanawezekana. Yaani ndio maisha ya mpira. Yaani vile vitu visivyowezekana vinawezekana, vinavyowezekana haviwezekani. Yaani kuna kitu kama hicho, kuna kitu cha kufanana na probability. Yeah, kwenye hesabu, wataalamu wa hesabu watakuwa nakumbuka ninapozungumzia kitu probability, uwezekano wa kitu kutokea ama kisitokee.
Umemzungumzia Saido Ntibazonkiza kuhusishwa kwenda Geita Gold. Anakwenda kuwasaidia kitu gani Geita Gold pale?
Anakwenda kuwapa vitu vingi sana. Kwanza ni mzoefu, lakini pia ana uwezo na talent, na tumeona Geita Gold ina vijana wengi, wachezaji wengi ni vijana. Naamini kwamba yale maarifa na uwezo walionao Saido Ntibazonkiza ni rahisi kwenda kuwaambukiza wale vijana wengine na kupata uzoefu mwingine mpya kwamba kumbe inawezekana tukawa hivi tukawa vile. Ndio faida anapokuwepo mtu aina ya Saido Ntibazonkiza kwenye timu, hasa timu ya level ya Geita Gold, kwamba kuna wakina Mpole pale wanaweza wakagain kitu kutoka kwa Ntibazonkiza, lakini kuna kina Edmund John wanaweza kugain kitu, lakini pia kuna kina Raymond Masota ambao ni sehemu ya wachezaji ambao ni wa kutumainiwa sana katika kikosi cha Geita Gold. Sasa unakuja kukutana na Saido Ntibazonkiza, haiwezi kuwa bure hivi hivi, hata benchi linaweza kumtumia zaidi yeye kuwajenga wale vijana wengine na ikapatikana timu ambayo ni strong.
Kitu gani ambacho nakikumbuka ambacho amewahi kukifanya kwenye soka la hapa Tanzania akiwa Young African?
Saido Ntibazonkiza ni kwa mengi sana. Mpira wake mzuri, lakini pia namna ambavyo ana spidi, pesi yake kwenda kuirahisishia timu yake kupata magoli. Alikuwa anatengeneza nafasi nyingi sana, alikuwa anaweza kuhold opponent zaidi ya wawili watatu, lakini pia akawakimbiza katika mazingira ambayo ni ya kusisimua, yani sio mazingira mepesi mepesi. Saido ni aina ya mchezaji ambaye alikuwa anaupokea mpira, hawakimbii watu, anakwenda kutafuta palipo na watu wapite, wakati huo wengine mnatengeneza mazingira. Lakini fundi wa free kick, zile free kick zake nakumbuka alipiga mkoani free kick moja hivi, ilikuwa kama sio Arusha pale, ni Arusha nadhani kwa kumbukumbu zangu, kama sio Arusha somewhere itakuwa Sumbawanga, lakini ni nje ya Dar es Salaam, na nadhani ilikuwa ni mechi ngumu sana, mpaka kuna clip ikatembea inamuonesha na anaongea na Faruk Shikalo. Kutokana na midomo ilivyo ni kama alisema du, yani just like ilikuwa tough game, ilifanyika nje ya mkoa na ilikuwa ni game yake ya kwanza kuicheza nje, yes, akiwa na Young Africans. Lakini
Sawa, tuwazungumzie hao wana lambalamba Azam FC, na wenyewe pia wamefanya usajili, wamecheza mechi zao tatu, umezitazama kuanzia kwenye Azamka kwenye tamasha lao, lakini pia wamecheza mechi mbili za ligi. Wamepata ushindi, lakini pia wamedraw kuna mechi moja na Geita Gold. Unaitazamaje sasa kuelekea kwenye mashindano haya ya klabu bingwa?
Azam imefanya usajili mzuri sana na wachezaji wengi sana ni wazuri wa kimataifa, lakini pia hata local players ambao imewasajili ni wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa sana katika hizo mechi mbili ambazo wamekwisha fanya. Ni muda tu ambao Moalin anahitaji kuwa na kikosi chake ambacho na hiki ndio cha ushindi. Tunasema kwenye football always kuna kikosi cha ushindi, hata ukiwa na kikosi kipana namna gani, lakini kuna kikosi ambacho hiyo ni priority. Yani mtu panga pangua utakiona kile kikosi. Kama ni mabadiliko labda mchezaji mmoja au wawili tu. Ndio kitu ambacho sasa hivi Moalin nadhani yuko kwenye kupitia. Anazitumia mechi hizo mbili ambazo zimekwisha chezwa za ligi kuu kama kufahamu ni aina gani wachezaji alionao na awe na timu gani, lakini pia pengine uwanja wa mazoezi anafanya hilo. Lakini all in all benchi likifanikiwa kupata hivyo viti within a short time, muda ambao upo, inakwenda kuonesha ushindani mkubwa sana na inakwenda kufika mbali, kwa lugha nyingine rahisi tu.
Rogers Kola pamoja na Abdul Sop, unapewa nafasi ya kuanzisha mmoja wapo kwenye kikosi cha kwanza, unamchagua ni mchezaji gani, lakini ni kwa nini pia?
Namchagua Abdul Hamis Suleiman Sopu
Kwa nini?
kwa sababu ameshaonesha akiwa Coastal Union, ameonesha akiwa timu ya taifa ya vijana na hata sasa senior team CHAN tunamuona ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutafuta mpira, Hata kama utapotea, ana uwezo, ana zile sifa za mshambuliaji unatakiwa kuwa vipi zote, na anakuhakikishia kufunga goli kama sio kutengeneza nafasi ya goli. Kwa hiyo nampa priority hiyo. Kwamba mimi naweza nikaanza na Sop, lakini siwezi kuacha kuwa na Kola kwenye benchi. Mchezaji kama yule unamhitaji. Kuna wakati Sop anaweza kaumia, anaweza akawa hayuko mchezoni, bado unahitaji kuwa na Rogers Kola kwa sababu wote ni wachezaji ambao wana uwezo. Lakini kwa kuanza tunaanza na mchezaji kama Sop kwa sababu damu changa, ana uwezo wa kuofa vitu vingi, ana kiu, ana njaa ya kufanya vizuri. Yeah.
Sawa, Simba, Yanga, Azam na Geita Gold wanakwenda kuwakilisha Tanzania Club Bingwa. Umezitazama zote kwa mechi hizi mbili ambazo zimecheza kwenye ligi kuu, zinakwenda sasa kwenda kwenye kuwakilisha kwenye klabu bingwa. Unazitazama zinakwenda kufanya vizuri na kuingia kwenye hatua ya makundi ama bado kuna timu ambazo bado zinajitafuta?
Kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa naweza nikasema bado zinajitafuta. Kwa nini? Kwa sababu ya mabadiliko ambayo yamefanyika ya wachezaji, maingizo mapya, kuachia wachezaji wengine. Kwa hiyo ni wakati ambao timu zinatafuta kuseto kwenda kupambana. Lakini kwa kupitia mechi mbili za ligi kuu ambazo tayari wamekwisha cheza, kuna kitu kimeonekana, kuna dalili za kwamba timu zimejiandaa. Bahati nzuri tumezishuhudia timu zote. Tumemwona Azam na akacheza na Geita Gold, wakatoka draw ya 1-1. Tumeona jinsi gani ambavyo walionyesha ushindani Geita Gold mbele ya Azam ambayo ina mapro wengi zaidi kuliko wao. Lakini pia tumemwona Geita akicheza na Simba, lakini Simba yenyewe pia tumeitazama. Ni timu ambazo bado zinajitafuta. Ndio maana umesikia sasa hivi Simba ina mechi za kimataifa za kirafiki. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba unajiboresha kwenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa. Hakuna timu ambao sasa hivi unaweza ukasimama ukasema haziko tayari, ziko vizuri hizi, hapana. Bado ziko kwenye wakati ambao ni wa kujijenga, kujiweka.
Unaitazama vipi Simba kwa maamuzi ambayo wameyafanya kucheza michezo mitatu ya kirafiki?
Ni maamuzi mazuri na ni faida kwa kocha Zoran Mark. Manake hapa katikati tumesikia kuna wachezaji ambao walikuwa nawaona sio wachezaji ambao wana fit kwenye mifumo yake. Hii inamaanisha kwamba ili kuliweka vizuri hilo, ukiachilia mbali kuwaacha tu wachezaji, labda kuanza kuhitaji tena wachezaji anaowataka yeye, kwa sababu sio rahisi sana pia. Mmesajili wachezaji watano sita, baadaye labda watano tena muwatoe sijui kwa mkopo au kufanya biashara ya kuwauza, sio kitu chepesi sana kwa level hiyo. Na ndio maana juzi umesikia wameamua kukaa mezani na Victor Patrick Akpan na kuafikiana kwamba basi abaki tu, lakini mwalimu kupitia viwanja vya mazoezi atakwenda kumtengeneza Akpan katika namna anayoitaka yeye. Kwa hiyo hizi mechi za kimataifa za kirafiki tatu ambazo anakwenda kukutana nazo Zoran Mark akiwa na kikosi chake cha Simba ni nafasi nzuri bado kwake kwa ajili ya kuitengeneza timu apendavyo yeye, kuwatengeneza wachezaji vile apendavyo yeye. Kwa hiyo ni faida kubwa na ni jambo zuri kwa Simba. Wana kibarua kizito kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, wanatoka chini mpaka kwenda group stage huko, wakafika huko na ni malengo yao. Wameshafika robo finali mara kadhaa, wanahitaji nusu, pengine wanatamani hata finali kabisa. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa Zoran Mark, kwa Simba kwa ujumla, kujiweka sawa kwenda kupambana.
Hivi hili tuliweke sawa. Victor Akpan alikuwa anahusishwa sana kwamba atatolewa kwa mkopo kwenda kwenye timu nyingine. Hii waga inakuwa ni makubaliano ya klabu na mchezaji kwamba tunakutoa kwa mkopo uende ukacheze timu fulani, au ikitokea mchezaji anataka bado kuichezea klabu hiyo ambayo amesajiliwa, hiyo inakuwaje?
Anaweza kubaki, ana hiyo haki kutokana na mikataba ambayo wanakuwa wamepeana. Ndio maana zilisikika taarifa Nasoro Kapama yeye amechagua kubaki, hayuko tayari kutolewa kwa mkopo. Huwa zinatokea hizo taarifa, mchezaji anaweza siafiki kwa sababu anayo haki kimkataba, kutokana na mkataba namna ambavyo umewekwa. Sasa unawezekana mkataba unakwambia sisi tukitaka wewe hatutahitaji maoni yako. Labda mkataba, unajua mikataba ina vitu vingi, lakini mikataba mingi ambayo tumeishuhudia wachezaji, naye pia ana nafasi ya kuamua kitu. Anaweza kukubali ama kukataa kitu. Victor Akpan kulionekana kuna shida shida, mchezaji ambaye hafiti kwenye mifumo ya mwalimu, kukawa na mawazo aidha labda aondoke kwa mkopo aende Coast, lakini kwenda kurudi kuna ugumu ugumu, mekaa mezani kocha akafiki huyu abaki, lakini taski moja ambayo nitakuwa nayo ni kumtengeneza, kumfanya kuwa vile ninavyotaka mimi. Kwa hiyo ni mambo ya kimikataba yako hivyo tu. Yaani inaweza ikatokea ukatae kwenda kwa mkopo sehemu fulani au ubaki hivyo.
Na wachezaji wengi tu, sio Kapama tu ambaye amesikika akisema labda hataki kwenda kucheza sehemu fulani kwa mkopo. Wapo wamewahi kutokea hapa hapa Tanzania ukiacha nje.
Sawa, TFF wameruhusu wachezaji wa kigeni 12 kuhusika kucheza kwenye kipindi cha kwanza, kwamba wote wanaruhusiwa kucheza. Wewe kwa upande wako unalizungumzaje? Kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana, watu walikuwa wanasema kwamba tunaenda kuua timu ya taifa sasa ya Tanzania kwa sababu watu wa nyumbani ama wachezaji wa nyumbani hawatapata nafasi kabisa ya kucheza.
Mimi binafsi naamini kwamba si kweli kwamba wachezaji 12 kuruhusiwa kwenye klabu kwa mujibu wa kanuni zetu inaweza kuathiri timu ya taifa. Si kweli.
Kwa nini?
Mimi nadhani kwa sababu sisi tunatakiwa tujiulize kwanza sisi. Hivi ni kweli timu ya taifa inaundwa na timu tatu tu? Maanake hapa najua focus ni kwa Azam, Simba labda Yanga. Ni kweli timu ya taifa iundwe na hizo na Geita labda kwamba. Mimi nadhani kwa sababu nini? Takriban timu 15, 14 kama sio 12. 99% ni wachezaji wazawa wamo ndani. 99% wachezaji wazawa ndio wanaocheza. Klabu tatu hizi Simba, Yanga na Azam ndio timu pekee ambazo huwa zinakuwa na wachezaji wa kimataifa ambao nao sio wote wanaoanza, wengine wanakuwa benchi wanafanya. Mimi nafikiri hii ni ya kuichukua kama changamoto mamlaka za soka nchi hii na labda wizara kutengeneza sera ambayo ni rafiki kuzalisha vijana wengi kutoka kwenye ngazi za chini, kuwatengeneza kisoka ambao wanakuwa ni wazuri, wana uwezo mkubwa, wana vipaji, wakacheze na sisi nje. Kwa sababu hao wa kigeni wengi wao wanacheza timu za taifa pia makwao huko. Kwa nini hawakubaki kwenye klabu za nchi zao? Wako huku. Hata sisi tunatakiwa tuitengeneze hii. Tuwe na kizazi cha wachezaji ambao wanatoka nje. Timu ya taifa ikiitwa wanatoka nje. Tuepuke zile excuse za kwamba oh, timu wameruhusu wachezaji 12, kwa hiyo tunawanyima wazawa. No, haiwezekani. Ukienda Simba kuna wazawa wanacheza, Shomari Salum Kapombe, kuna Mohamed Hussein, lakini pia mara kadhaa anacheza Muzamiru Yasin. Sawa. Katika timu ambayo wapo wachezaji wa kimataifa, kwa nini wanacheza na wana uhakika wame show up uwezo mkubwa, competitive, yani wana ushindani, na mpaka leo wako kwenye mjadala kwamba tutapataje namba 3 na namba 2 kama hawa. Wako kwenye level hiyo. Ndicho ambacho kitu wanatakiwa kuwa nacho Watanzania kwa wachezaji wetu. Wacheze. Mimi siamini kwamba hata kama kanuni imesema wachezaji 12 wa kimataifa, afu kocha akae pale anamuona yule Juma Mwabojoke anacheza anaizima hatari kweli kweli, afu amweke bench. Haiwezi, haiwezi, hamna kocha wa hivyo duniani.
Sasa hapa shida inakuwa ni kwa wachezaji au shida iko wapi? Kwa Watanzania wachezaji wanao.
Mimi nafikiri mapungufu ni kwa wachezaji. Inawezekana kweli hawako kwenye viwango na level zile ukilinganisha na wachezaji wa kimataifa ambao wanaingia kwenye hizo club. Lakini pia ipo shida hata sisi kwenye misingi ya ukuzaji wa vipaji. Kuna namna moja ama nyingine kuna jambo haliendi sawa. Tumejitahidi na timu za under 20, timu za taifa, wana timu za vijana club, lakini ni ngumu sana kuona wako wapi, future zao ziko wapi. Ni kitu ambacho ni wachache sana ambao tunaona wanafanikiwa, yani ni wachache na wao wenyewe mpaka wanapata watu fulani fulani wa kuwashika, lakini academy hazijafanikisha kwa kufikisha idadi kubwa ya wachezaji kwa kiwango hicho katika hatua ambayo tunangeitamani kwamba tunaweza kuwa na timu ya taifa ambayo haina yani mkanganyiko wa mawazo huu wa kusema kwamba kanuni imeruhusu sijui ligi nini. Yasingekuwepo haya. Yasingekuwepo. Yeah.
Sawa, shukrani sana Mwakalobo.
Asante.
Nimezungumza na Mwakalobo, huyu ni commentator kutoka Azam TV. Mimi naitwa Marasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo James Town. Hii ni Laxy TV, usikose kusubscribe, kulike, kushare na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo kutoka Laxy TV. Mpaka wakati mwingine, asante.
Majirani!